Mimi kwa majina ninaitwa Evelyn Joseph Mbuna, ni Mrs. Mbuna, ni mjane, mume wangu alifariki. Hili eneo hapa ni eneo la kwetu ambalo tulinunua kuanzia mwaka 2000. Kwa hiyo katika miaka hiyo yote nimeendelea kulimiliki, nimeendelea kuwa nalo kama mmiliki halali wa hili eneo. Sasa mwaka jana kwenye mwezi wa 12 nilianza process za kujenga hizi frame mbili mnazoziona hapa. Wakati naanza kunani, ghafla nikaona jamaa mmoja anaye mimi namjua kwa jina la Ngowi, sijui jina lake lingine, akaanza kujenga huu msingi hapa. Nikamtumia nani kijana wangu ambaye ni mwangalizi wa ile eneo, akanitumia nani ujumbe pamoja na mdogo wangu, naye mdogo wangu pia anayekaa hapo hapo anaitwa Eunice. Wakanitumia ujumbe kwamba dada, huku kuna mtu anaweka nani, anajenga msingi mbele ya nani eneo lako pale mahali unapojenga nani zile frame. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikakuta kweli nani msingi unajengwa. Kwa hiyo mimi nilichukua hatua, tukaenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa sikuona ukupewa ushirikiano. Baadaye wakaniambia niende kwenye ofisi ya kata. Nilivyoenda kule kwenye ofisi ya kata, nikaenda nikaonana na diwani. Nilionana na diwani nikamwelezea shida yangu. Diwani akaniambia atalishughulikia hilo swala. Kweli diwani kwa sehemu yake alishughulika, kwa maana kwamba nilimuona alikuja hapa kwenye eneo langu la nani, akaja akaonana na huyo mtu ambaye ameweka ile container hapa, lakini wakati huo alikuwa bado hajaweka container, alikuwa ndo ameanza tu kujenga huo msingi. Diwani akamwambia kwamba usiendelee na ujenzi kwa sababu hili eneo ni eneo la mtu. Kwa hiyo yule bwana hakutaka kusikiliza, akaendelea kufanya ujenzi wake, na mwishoni nikastukia nani ameleta na nani container, na sasa hivi ameshafungua biashara, anauza maji. Sasa mimi kama mwenye eneo na mimi nimeshajenga anza kujenga frame zangu, ina maana ameniziba eneo langu kwa mbele. Kwa hiyo hata nani wateja wangu sitaweza kupata nafasi ya kuwahudumia kwa sababu yeye ameweka nani container mbele ya nani.
Labda wito wako upi kwa serikali kupitia hii changamoto iweze kufanyika kwa haraka zaidi?
Wito wangu kwa serikali kwa kweli, naomba hivi vitu wawe wanashughulikia, maana wengi wanaofanya vitu kama hivi dai lao kubwa huwa wanasema mimi nimeenda kuonana na watu wa TARURA, TARURA ndio wamenipa kibali. Sasa viwanja tunapewa na ardhi au tunapewa na TARURA? Kama tunapewa na TARURA tujue, na kama tunapewa na ardhi tujue. Mimi nina hati. Sasa yeye aliyepewa na TARURA, yeye ana hati gani ya kumwezesha kuwa mmiliki halali wa hapa kwenye hili eneo?
Jina langu naitwa Eunice Joseph, ni kama shuhuda wa hili eneo ambalo mtu amekuja kuvamia na kuweka kontena mbele ya kiwanja cha dada yangu. Hatua tulipoanza kujenga tu frame, tukaona mtu amekuja mbele yetu ameanza kuweka msingi. Ikabidi tuende tukaripoti serikali za mtaa. Tulipokwenda serikali ya mtaa wakatuambia tuende serikali ya kata. Tulipokwenda kata tukamkuta afisa mtendaji kata, tukamwelezea, akasema akampigia muda ule tulipomwelezea, akampigia mtendaji wa mtaa, akamwambia nenda ile sehemu ya tukio kaangalie. Kweli akaja mtendaji wa mtaa akaangalia, akamwambia huyu mtu ambaye alikuwa ameanza msingi, kwa nini unaanza kujenga eneo la mtu? Yule mtu hakumjibu, naomba usiendelee na ujenzi. Kesho yake huyu mtu akaendelea na ujenzi, ikabidi twende tukashtaki tena kwa diwani. Tulivyoenda kumwelezea diwani, diwani akaja mpaka eneo la tukio, akamwambia kwa nini unajenga sehemu ambayo sio sahihi? Akasema ye hawezi kuacha kujenga kwa sababu ye kwanza mara sio ana kitambulisho, rais karuhusu watu wajenge popote, mara ameshaenda kwa mkurugenzi, mara ameshaongea na watu wa TARURA, amemwambia hili ni eneo la barabara. Lakini ni eneo la barabara hapa, mahali hapa pana eneo la bomba ambalo limepita kabisa, bomba kubwa la maji ambalo linapandisha huko juu ambako wananchi wanapata maji. Ye kaweka msingi hapo juu ya bomba, akaweka na kontena. Kesho yake, yani kadri ambavyo viongozi walivyokuwa wakija kumwambia wa mtaa, ndo anavyozidi kujenga. Akaambiwa acha kujenga kwa sababu eneo sio sahihi, ndo akaweka na kontena, akapaka na rangi, kisha afungua na sehemu ya biashara. Je, hii ni sahihi?
Na vipi mkiangalia swala zima la ramani ya manispaa ya Kinondoni hii,
Ramani ya manispaa inaonyesha kwanza hata ili eneo la barabara ni barabara ambayo haikuwekwa tangu kwenye kupangwa kwa mipango miji. Barabara ambayo halali ambayo iko kwenye ramani ya mipango miji inapita pale katikati kwenye nyumba ya Mheshimiwa Nyambali Nyangwine. Hapa ni mwekezaji tu mmoja ambaye anaitwa Kerai aliomba hii barabara aitumie kwa faida ya biashara zake, anapitisha magari makubwa ya kokoto. Kwa hiyo ikawa tu ni barabara sasa imeshahalalishwa, watu wanapita, lakini ramani inasoma hata hilo kontena liko ndani ya ramani yetu.
Labda rai yako ipi kwa serikali kwa ujumla?
Kwa serikali yetu, rai yangu ni kuomba, ina maana kama mtu anaamini tu eti kwa sababu yeye ni mfanyabiashara mdogo mdogo anaruhusiwa kuweka biashara sehemu ambayo sio mahali pake, hiyo sio sahihi. Serikali ichukue hatua ya kuwaelewesha watu. Kwanza iwaeleweshe watu wa TARURA. TARURA si ndio wanadili na barabara za mitaa. Wawe makini, wasimruhusu mtu yote kuweka biashara kwa manufaa yao wenyewe. Ina maana kama kweli mkurugenzi wa TARURA alikuja hapa na ramani wanazo wenyewe zinazoonyesha barabara za mitaa zinapita wapi, kwa nini amruhusu mtu aendelee kufanya biashara na kuweka kontena? Bado pana madhara ya bomba kubwa liko hapo. Unajua kama TARURA wao hawafanyi kazi na hizo sekta zingine ambazo zimewekwa kwa ajili ya mitaa, kwa nini waruhusiwe kufanya vitu kama hivyo? Huo unakuwa ni uonevu. Mtu kwa sababu tu labda anamjua mtu wa TARURA kaenda kajieleze. Inawezekana hata meneja wa TARURA hajahusika kwenye hiki kitu, ni yeye tu mtu kwa sababu ana rafiki yake TARURA au ana rafiki yake yote kaamua kufanya hivyo, kaja kuweka hapa na kulazimisha, na tayari keshafungua biashara, na kwa sababu labda anaona mama ni mjane au anaona hakuna mwanaume. Ingekuwa ni mwanaume kweli hapa angeendelea na huo ujenzi. Kumbuka diwani kamuonya, mwenyekiti wa mtendaji wa mtaa kamuonya, sio kwamba wakumuonya. Walimwambia simamisha ujenzi, diwani akamwambia toa hilo kontena lake, tena akawa amempa siku 3 atoe, lakini bado akaendelea kupaka rangi, akaendelea kuweka hivyo vitu vya dukani. Keshafungua na duka, anaendelea na biashara. Hiki kitu sio sahihi. Mimi nafikiri serikali wakae na watu wa TARURA wawaeleweshe sehemu ambazo za barabara za mitaa za ndani, wasiweke watu kwa manufaa yao. Kumbuka wanaleta ugomvi kati ya mtu na mtu, kwa sababu unapokuja kujenga kwenye eneo langu nikaamua kuchukua panga, tayari hapo nimeshaleta uharibifu kwa kupitia wao TARURA wanaohalisha vitu ambavyo sio sahihi.
Pamoja na ile kero ya yule mtu kuniwekea container mbele ya eneo langu, kero yangu nyingine ni hili shimo mnaloliona hapa. Hili shimo ni watu wa DAWASA ndio walikuja kulichimba. Na tumeshaenda kuripoti mara nyingi, wanakuja hapa lakini hawafanyi kitu chochote. Na hii ni hatari kwa sababu kuna watoto hapa, hata sio watoto tu, hata mtu mzima unaweza kwa bahati mbaya ukatumbukia hapa, mtu akavunja mguu, mtoto akatumbukia hapa akafia hapa hapa getini. Na hata mimi mwenyewe sasa hivi siwezi kupita kuingiza gari yangu huku ndani kwenye eneo langu, ni kwa sababu ya hili shimo lao. Wanakuja hapa lakini hawafanyi kitu chochote. Na mimi niliogopa kusema nichukue jukumu la kufukia hili shimo, maana kesho na kesho kutwa wangeweza kuniruka kwamba labda nimefanya nini, nimeharibu miundombinu yao. Na hapa maji yanaendelea kutoka. Na maji yalikuwa yanatoka mengi kiasi kwamba yalikuwa yanapita huku mpaka imesababisha ile ukuta wangu kule mwisho umebomoka kwa sababu ya maji haya yaliyokuwa yanamwagika hapa. Kwa hiyo hili nayo ni kero nyingine. Mimi nashindwa kuingia ndani kwenye eneo langu na gari kwa sababu ya haya mashimo.
Labda juhudi gani labda unafikiri zifanyike katika kuhakikisha kwamba na kero ya upasuaji wa barabara uliofanywa na DAWASA inaondoka kwa haraka?
Yaani mimi sasa nashindwa kuwaelewa kwa sababu wao huku wanapita mara kwa mara, wanapita karibu kila mwezi kuja kusoma mita za watu. Ina maana ile eneo hawajaliona, na mimi nimeshachukua jukumu la kwenda huko kwenye ofisi yao kwenda kulalamika, na wameshakuja hapa zaidi ya mara mbili, lakini hamna kitu wanachokifanya. Kwa hiyo mimi sielewi utendaji huu unakuwaje.
Tunavyosema tukaenda kwanza serikali ya mtaa, tukaenda kata, tukaenda kata tukatoa taarifa kwamba bwana kuna kontena hapa tumewekwa mbele. Tukaenda kwa afisa mtendaji kata, afisa mtendaji kata akasema oh, nendeni kwa diwani. Tukaenda kwa diwani, diwani naye akatuambia kwamba hili swala analishughulikia, nalipeleka TARURA. TARURA na wenyewe pia wakaonekana wakashindwa kulisimamia vizuri na kulitatua vizuri. Mpaka sasa hivi ndio unaona kero bado inaendelea.